Awali ya yote kabisa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia tumeweza kufanya zoezi hili, kukutana na wenzetu wa taasisi ya Kamisheni ya Ardhi, lakini Kamisheni ya Maafa, lakini pia utendaji wa Halmashauri ya Wilaya Micheweni akiwemo Mheshimiwa DC wa Wilaya Micheweni pamoja na masheha wa shehia mbili za Tumbe pamoja na Mihogoni. Tupo katika eneo hili la Tumbe Maafa maarufu inaitwa, ambalo ni eneo serikali kupitia wahisani iliwahi kujenga miundombinu ya nyumba za kuishi, lakini pia kulikuwa na miundombinu ya kituo cha afya cha kisasa, lakini shule ya nursery school pamoja na miundombinu mingine ya umeme na maji. Lengo zuri la serikali ambalo tunatarajia kwamba tuliendeleze, tumeona kwamba kuna changamoto fulani ambayo kwa sasa inaweza ikaleta shida. Sisi tumshukuru sana Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi kujalia kwamba yaliyofanyika yote mazuri yanaendelea kufanyika na yanaendelea kusimamia vizuri, lakini pia na miongozo yake mizuri ambayo kwa sasa amesimamia swala zima kuhamasisha taasisi zote za serikali ambazo anaziongoza kusimamia miundombinu pamoja na masuala mazima ya matumizi mazuri ya ardhi. Maeneo yetu ya Tumbe pamoja na maeneo mengine ya wilaya Micheweni ni maeneo ambayo yameathirika. Wananchi wamevamia maeneo. Kwa vile wananchi wamevamia maeneo, tulisema tuitane na baadhi ya taasisi husika, taasisi mama, tuje tujadili swala zima la uvamizi huu wa maeneo haya. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba sisi halmashauri hatukuwa na taarifa ya uvamizi wa maeneo haya, kwa sababu tulijua kwamba Kamisheni ya Maafa ndio anasimamia eneo hili. Eneo hili lilipimwa kitaalamu na tayari beacon zote zinajulikana, na kuna demarcation kati ya maeneo ambayo wananchi wanatakiwa waishi na maeneo ambayo yalitengwa kwa ajili ya kazi nyingine za kiserikali, ikiwemo vituo ambavyo vipo hapa kwenye eneo la maafa. Lakini cha kusikitisha ni kwamba leo hii tumepata taarifa kwamba wapo wananchi ambao wameanzisha ujenzi maeneo ambayo hayajapimwa wala hawajakabidhiwa. Serikali ilifanya jambo moja kubwa sana muhimu. Kuna baadhi ya viwanja ambavyo vimetolewa kwa serikali baada ya kufanyiwa vipimo. Cha kushangaza, wananchi wameacha sehemu za vipimo, wameacha sehemu za makazi wanaotakiwa wajenge, wamekwenda kuvamia sehemu ambayo tunategemea kuja kuweka miundombinu mingine, maeneo ya wazi, lakini pia maeneo ya barabara. Sasa ni jambo la kusikitisha kwa kiasi fulani. Tulisema sasa tuungane na wenzetu watu wa ardhi ili tukae pamoja tuangalie namna gani ya kuweza kuidentify upya maeneo haya, tuweze kuwaambia wananchi kwamba maeneo haya sasa hayaruhusiwi tena kuendeleza ujenzi, na yapo maeneo ambayo kwa bahati nzuri tunatarajia kwamba kutakuwa na barabara. Wapo watu ambao wameshavamia maeneo yale. Kwa hiyo tumezungumza na sheha wa shehia ya Msuka Mashariki ili afike kwenye site hapa, tuwatafute wananchi wote ambao wamejenga maeneo haya waweze kusitisha ujenzi haraka iwezekanavyo, na kuondoka kwa ujenzi wao wafahamu kwamba hakuna fidia yoyote ambayo watapewa, kwa sababu serikali haikuchukua jukumu hilo kusema kwamba watu wavamie, baada ya kuvamia watapewa fidia. Haya maeneo yalipimwa na ni maeneo ya serikali, walipewa bure wananchi, lakini kwa utaratibu. Kwa hiyo wao wakaamua sasa kutofuata taratibu zile ambazo zilikuwa zimewekwa na watu wa Kamisheni ya Ardhi. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tumekuja sasa kusimamia, kusaidiana na wenzetu kuhakikisha kwamba tunayazuia maeneo haya yasiendelee kujengwa, moja. Na wale waliojenga kwenye maeneo ambayo si viwanja halali ambavyo walipewa, maana wamevamia maeneo ambayo tunatarajia kuja kuweka miundombinu, hayo maeneo wanabidi wahame, wahamishe material yao ya ujenzi. Kama ni nyumba imesimama, inabidi hiyo nyumba ivunjwe kwa gharama zao wenyewe. Hicho ndio ambacho tumekubaliana. Na
Tumefika leo katika eneo hili la maafa Tumbe ambapo tumejenga nyumba 30 katika mwaka 2021 ambayo ni ufadhili kutoka UAE. Sasa ile eneo letu kwa kweli ni kubwa na tumeelekea alama katika maeneo ya mwisho tu, lakini katika maeneo ya katikati hatukuweka zile alama ambazo zinaonyesha ile eneo ni la kwetu. Sasa kilichojitokeza ni baadhi ya wananchi kuanza kuja karibu na eneo letu la kujenga makazi yao. Sasa ni kitu ambacho kwamba tulizungumza na watu wa kamisheni ardhi, tumezungumza na watu wa halmashauri ya wilaya ya Micheweni ili kukutana kwa pamoja kuja kuona hii hali ili kuepuka mgongano hapo mbele baina ya eneo letu na eneo hili la makazi. Kwa hiyo Tumekuja hapa leo na tumekutana taasisi hizi tatu, na tulikuwa tukutane na mkuu wa wilaya, lakini kwa bahati mbaya shughuli zimemzonga. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba tumekubaliana hapa ni kwamba kuliwekea vikuta ili eneo letu lote ambalo kwamba limewekwa vile vikuta ili kuondoa huo mgogoro wa wananchi kuja katika eneo hili. La pili ni kwamba kuwatafuta hawa ambao kwamba wamejenga, na ambao hapa wamejenga katika maeneo haya hapa wamejenga katika eneo la barabara. Sasa hili ni swala ambalo kwamba baina ya wananchi wenyewe na watu wa halmashauri ambao kwamba watajua, je, hawa wametoa vibali au hawa hawakupewa vibali. Maamuzi hayo yataweza kuyafikia baina yao. Hicho.
Kilichotuleta huku ni kwamba kumekuja malalamiko ofisini kutoka kwa watu wa kamisheni ya nini maafa, eh? Watu wanaohusika na majengo maafa wameleta malalamiko yao kuhusu kuvamiwa katika eneo lao. Sasa kubwa lililonileta mimi ni kuja kujiridhisha kwamba humo wanamo mulalamikia kwamba wamevamiwa ni hakika au la. Lakini kilichojitokeza ni kwamba wao ni kwamba hawajavamiwa, lakini isipokuwa kuna eneo la wazi ambalo liliachwa na kamisheni kwa ajili ya barabara ambayo itatumika kutoka barabara kuu ile mpaka maeneo ya ndani huko ambako kuna viwanja. Hilo ndio eneo ambalo limevamiwa na ni kwamba limeshajengwa. Sasa kama kamisheni, hicho ndio tulichokiona kwa muda huu. Kuna viwanja ambavyo vimetolewa na kamisheni ya ardhi ambavyo vimeshapimwa, hivyo ni hakika kwamba viko, lakini sasa katika hili eneo ambalo linaonesha kwamba limejengwa, hili hatukufika katika kupima. Ni eneo ambalo ni la wazi, tuliliacha kwa ajili ya barabara.
Wananchi waliovamia hapa na kujenga, kwa kweli mimi sheha sina habari ya hili. Nilikuja na mkurugenzi tukamwambia shehe wa shehia ya Tumbe Mashariki, hawa jamaa wamevamia bila ya utaratibu, wavunje. Kwa kauli ya mkurugenzi. Sheha alichofanya wajibu wake, aliwaambia kwamba msijenge kinyume na utaratibu. Kwa maelezo ya sheha, tukimwambia asema, tukimuuliza asema ni sahihi kwamba aliwakanya, lakini binadamu ndio binadamu na wana timu kubwa ya ujenzi. Leo utaona kuna foundation, lakini kesho tayari washajenga. Sasa hii hali kama sheha mimi sielewi. Nilikuja juzi kuwatafuta hawa watu sikuwaona wala siwajui ni nani, ili tuelezane tujuane. Sasa leo bahati nzuri tumekuja na mkurugenzi mwenyewe, mkurugenzi wa maafa yupo na mkurugenzi wa halmashauri tunaye hapa. Tupo katika kufanya utafiti wa majengo haya wanaovamia bila ya taarifa. Kwa kweli mimi kama sheha naona nini la kufanya silielewi ni lipi, na ndio maana tukamtafuta mkurugenzi wa halmashauri, sababu ndio top katika halmashauri hii ya Micheweni, yeye kuja kulitafutia ufumbuzi hili swala.